Mfalme mmoja alitoa hukumu kuwa fundi seremala wake akamatwe na auawe kwa ajili ya kafara ya mizimu ya ufalme. Habari hizo zikavuja na kumfikia fundi seremala. Fundi seremala akapatwa na hofu kubwa, hakuweza kula wala kulala. Akarudi nyumbani kwake. Mke wake akamwambia, ewe mume wangu, lala kwa amani kama unavyolalaga siku zote, kwani Mwenyezi Mungu ni mmoja na milango yake ni mingi ya msaada. Maneno hayo ya mke wake yakauchoma moyo wa fundi seremala kama mfano wa kisu. Fundi seremala akapitiwa na usingizi. Baada ya muda kupita, akashtushwa na sauti ya hodi kutoka nje ya mlango wake. Walikuwa ni maaskari wa mfalme wakigonga mlango. Fundi seremala akapatwa na hofu, akawa anamtazama mke wake kwa huzuni na masikitiko. Mke wake naye ikawa anamtazama mumewe tu kwa huzuni. Wakajua siri iliyovuja sasa imewadia hukumu wake. Fundi seremala akausogelea mlango na kuanza kuufungua kwa uoga sana. Akawa anachungulia huku akitetemeka. Nje palikuwa na maaskari wawili wa mfalme, wakasema kumwambia fundi seremala, mfalme amekufa, tumekuja utengenezee sanduku la kumzika. Ukakunjuka uso wa fundi seremala kwa tabasamu na furaha, kisha akamtizama mke wake. Mke wake naye akawa na furahi huku akimwambia mume wangu, Mwenyezi Mungu ni mmoja na milango yake ya msaada ni mingi, kwake yote yanawezekana, hakuna lililomshinda. Namaliza hivyo. Kumbuka hii ni Kwetu Media na mimi ni Isabela Faustin.